Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni atoa kauli Kongo na M23 waongee wamalize vita. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesisitiza umuhimu wa DRC Kongo kufanya mazungumzo ya amani ya moja kwa moja na kundi la waasi wa M23 ili kukomesha vita vinavyoendelea mashariki mwa Kongo. Rais Yoweri Kaguta Museveni amesema vita hivyo haviwaathiri Kongo na M23 pekee, bali hata nchi ya Uganda na eneo zima la kanda ya Afrika Mashariki. Katika hatua nyingine, Yoweri Kaguta Museveni amesema kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na mkutano wa pamoja kati ya nchi wanachama wa SADC na East Africa Community ili kuruhusu Rwanda na Kongo zote kukutanishwa pamoja katika kujadili namna bora ya kutatua mzozo huo. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesisitiza umuhimu wa DR Congo kufanya mazungumzo ya amani ya moja kwa moja na kundi la waasi wa M23 ili kukomesha vita vinavyoendelea mashariki mwa Kongo. Hatimaye watu wanne mbaroni kwa kutapeli wastaafu. Watu wanne wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka 49 yakiwemo kuongoza genge la uhalifu na utakatishaji fedha kiasi cha shilingi milioni 5 walizojipatia kwa njia ya udanganyifu. Washtakiwa katika kesi hiyo ni Eldasus Lechungula mwenye umri wa miaka 43 maarufu kama Makala, Elika Baju mwenye umri wa miaka 37 maarufu kama Babylon, Abrahamani Kalugula mwenye umri wa miaka 42 maarufu kama Obla na Eldatus Opamali mwenye umri wa miaka 22 ambao wanadaiwa kujitambulisha kuwa ni maofisa kutoka sehemu mbalimbali na kujipatia fedha kwa udanganyifu. Washtakiwa walifikishwa mahakamani Januari 31 mwaka 2025 na kusomewa mashtaka yao yanayowakabili na wakili wa serikali mwandamizi Nula Manja mbele ya hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki. Akisoma hati ya mashtaka, wakili Manja alidai washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 49, moja likiwa ni kuongoza genge la uhalifu, 11 ya kujiwasilisha kwa utambulisho wa watu wengine, 13 ya kutumia laini ya simu zilizosajiliwa kwa majina ya watu wengine na 23 ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na moja la utakatishaji fedha. Wakili Manja alidai kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika, hivyo aliomba mahakama ipange tarehe nyingine ya kesi kutajwa, ambapo washtakiwa walirudishwa rumande na shauri hilo liliwasilishwa hadi Februari 14 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa tena. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye watu wanne wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka 49 akiwemo kuongoza genge la uhalifu na utakatishaji wa fedha kiasi cha shilingi milioni 5 walizojipatia kwa njia za udanganyifu. Hatimaye SADC na East Africa Community kukutana Dar es Salaam kujadili amani ya Kongo. Uongozi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community kwa pamoja wamekubaliana kuungana kwa pamoja kutafuta suluhisho la kumaliza mgogoro mashariki mwa Kongo, ambapo mkutano huo wa pamoja utafanyika jijini Dar es Salaam katika tarehe ambayo itatangazwa baadaye. Mwenyekiti wa East Africa Community William Ruto na Rais wa Kenya amesema Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Rwanda Paul Kagame, Rais wa Kongo DRC Felix Tshisekedi, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni na Rais wa Somalia Hassan Mahamudu wamethibitisha kushiriki mkutano huo. Rais wa Kenya William Ruto amesema kwa kutumia jitihada za pamoja watahakikisha amani inarejea na kutawala kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye uongozi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community kwa pamoja wamekubaliana kuungana na kwa pamoja kutafuta suluhisho la kumaliza mgogoro wa mashariki ya Kongo, ambapo mkutano huo pamoja utafanyika jijini Dar es Salaam katika tarehe itatangazwa baadaye. Rwanda yapinga jeshi lake kushambulia raia. Serikali ya Rwanda imekanusha vikali madai yaliyoelekezwa kwa jeshi lake la RDF kuwa linawalenga raia wasio na hatia, ambapo Rwanda imesema madai hayo ambayo yametolewa katika kikao cha dharura cha Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Kusini SADC siku ya Ijumaa hayana ukweli wowote. Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda imetoa taarifa hiyo kwamba jeshi lake linalinda mipaka yake dhidi ya tishio lolote na kwamba haliwalengi raia Na Rwanda imesisitiza kwamba tamko kwamba vikosi vya SADC vimo ndani ya DRC kutokana na mwaliko wa serikali ya DRC halina msingi wowote. Katika taarifa iliyochapishwa baada ya kikao cha Ijumaa kilichohudhuriwa pia na mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, marais wa Jumuiya ya SADC walipendekeza kwamba kuna wasiwasi kuhusu mashambulizi ya hivi majuzi ndani ya DRC yaliyoelekezwa na jeshi la Rwanda RDF kwa ushirikiano na kundi la M23 dhidi ya vikosi vya SADC vinavyosaidiana na jeshi la Kongo katika jimbo la Kivu Kaskazini, kwamba yalilenga hadi raia. Kwa upande wake, Rwanda imesema kwamba SADC ilituma vikosi vyake chini ya mwamvuli wa operesheni ya kulinda amani ya SAMIDRC kwa ajili ya kupigana katika vita vya serikali ya DRC dhidi ya kile ambacho Rwanda inadai ni raia wake, ambapo Rwanda pia ilisema kwamba kikosi cha SADC kwa pamoja na jeshi la Kongo walishirikiana na jeshi la Burundi, kundi la wapiganaji wa FDLR ni mamluki kutoka barani Ulaya katika mzozo huu na hawapaswi kuwa mashabiki wa Kongo, kwani wanachangia katika matatizo ambayo yamekuwa yakitokea kwa muda wote. SADC imependekeza vikosi vyake kuendelea kuhudumu mashariki mwa DRC Congo, huku viongozi wa jumuiya hiyo wakisema kwamba jambo muhimu ya kikosi hicho kilichotumwa na DRC Mei mwaka 2023 hayajatimizwa, majeshi yake yataendelea kuhudumu katika eneo hilo. Kwa sasa ni taarifa kutoka nchini Rwanda. Hatimaye serikali ya Rwanda imekanusha vikali madai yaliyoelekezwa kwa jeshi lake la RDF kuwa linalenga raia wasio na hatia, ambapo Rwanda imesema madai hayo ambayo yametolewa katika kikao cha dharura cha Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Kusini SADC siku ya Ijumaa hayana ukweli wowote. Shirika la Afya Duniani kupunguza bajeti ya shilingi dola milioni 400 kisa Donald Trump. Shirika la Afya Duniani linatarajia kupunguza kiasi cha dola milioni 400 za bajeti yake kufuatia uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump wa kuiondoa Marekani katika shirika hilo la kimataifa. Mtandao wa DW Swahili umeripoti kuwa nyaraka zilizotolewa na WHO kuelekea kikao chake cha kila mwaka cha bodi ya utendaji zinaonyesha shirika hilo lilipanga kupunguza fedha kugharamia miradi kutoka dola bilioni 5.3 hadi bilioni 4.9. Kiwango hicho ni sehemu ya mapendekezo ya bajeti ya WHO kwa mwaka 2026-2027 ya kiasi cha dola bilioni 7.5 iliyojumuisha miradi kutokomeza ugonjwa wa polio, dharura nyingine za kiafya. Nchi ya Marekani ni mchangiaji mkubwa zaidi miongoni mwa nchi wanachama wa WHO, na uamuzi wa Donald Trump wa kutotoa kutoka shirika hilo unatarajiwa kuwa na athari za kibajeti. Kwa mkutano ulioanza, mkuu wa WHO Tedros Adhanom ameamuru utawala wa Donald Trump kutafakari tena uamuzi huo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye shirika la afya duniani linatarajia kupunguza kiasi cha dola milioni 400 za bajeti yake kufuatia uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump wa kuiondoa Marekani katika shirika hilo la kimataifa. Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM chatoa kauli wagombea urais Tanzania bara na Zanzibar kutambulishwa Februari 5. Chama cha Mapinduzi CCM kinatarajia kuwatambulisha kwa wanachama wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 katika maadhimisho miaka 48 ya chama hicho Februari 5 mwaka 2025 uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Taarifa kuelekea katika maadhimisho hayo imetolewa na katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla, ambapo amesema sherehe hizo zitakuwa na matukio mbalimbali ikiwemo la utambulisho. Ikumbuke hivi karibuni mkutano mkuu maalum wa chama hicho wa Januari 18 na 19 mwaka 2025 ulipitisha majina Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mgombea urais na Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Daktari Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ni taarifa kutoka Dodoma. Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM kinatarajia kuwatambulisha kwa wanachama wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 Katika maadhimisho ya miaka 48 ya chama hicho Februari 5 mwaka 2025 katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma.